Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Jafari Mpole. Simulizi hii imeshakwisha yote kwenye application ya SMX app. Unaweza kudownload application hiyo kwa ajili ya kusikiliza simulizi hii ya Sara pamoja na nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea hapa YouTube. Utakutana nazo huko zikiwa zote zimekamilika kabisa. Cha kufanya ni kudownload application hii ya SMX app, halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi zote ambazo unakutana nazo hapa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wale wazee waliwafanya kina Dennis, Margaret pamoja na Natasha kurudi tena huku mapangoni shuleni, kwa sababu ikiwa watasadikika kwamba hawapo ingeleta picha mbaya sana kwa mapango haya kwamba kuna watu wamepotea humo na kupunguza zaidi watalii. Halafu ingekuwa ni kesi pia shuleni kuulizwa walikuwa wapi wakati wenzao walikuwa kwenye utalii huo. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 11. Huku mapangoni Amboni sasa jioni ilianza kuingia siku hiyo, na huku makundi wanafunzi walikuwa wanaonekana kutoka mapangoni mara baada ya kuwa na vitu vya kuvutia kwenye mapango hayo. Kundi la kina Dennis lilipokuwa linaonekana kutoka mapangoni humo, na wao walionekana pia wakiwepo pamoja na wenzake akina Natasha wakiwa na shanga shanga tu, maana walikuwa waamini kabisa. Maana muda mchache tu uliopita walikuwa kwenye sayari nyingine kabisa, mbali kabisa na duniani. Lakini ajabu ni kwamba waliona wapo na wenzao na hakuna aliyewashangaa wakidhani kwamba walikuwa wanatafuta muda wote, na kumbe la. Mara baada ya muda sasa walitoka wakina Margaret na wenzake pia kule mapangoni, lakini Dennis na Natasha waliamaki kuona Michael alikuwepo kwenye kundi hilo pia, na walikuwa wanaonekana wa kawaida tu kana kwamba kuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea humo ndani. Walishangaa kweli kweli kuona kwamba huenda bado akawa na kisasi kikubwa baina yao, hasa mara baada ya kukosa ufalme ambao tayari alikuwa ameshaonja kiti cha kifalme kwa kukikalia. Wanafunzi wa kundi hilo walizidi kutokea mle mapangoni, na mtu wa mwisho kutoka kwenye ile kundi alikuwa ni Esther, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa serious kweli kweli. Dennis pamoja na wenzake walijikuta wakiwa wanaangaliana tu. Wote walikuwa wanajua kabisa kwamba Esther alikuwa amepata maswaibu makubwa na kusadikika kufa. Kwa hivyo kumuona akiwa pale tena muda ule ilikuwa ni ishara kabisa kwamba yupo salama kabisa. Ulifurahi kweli kweli kumuona Esther. Makundi ya wanafunzi waliokuwa wametangulia walitoka mara baada ya kuhesabiwa kule mapangoni ili kusudi kujua kwamba hakuna yoyote aliyokuwa amesalia kule kwenye mapango. Waliketi, walikuwa wanasubiria kundi moja jingine ambalo hili bado lilikuwa halijatoka mle mapangoni. Mara baada ya dakika kama tatu tu kundi la mwisho likatoka mle ndani, na huku Michael alikuwa anatazama tu wanafunzi wale, na mara akatokea Sara akiwa ameshikana na Madam Magdalena wakiwa wanacheka kwa furaha kweli kweli. Michael alimpiga jicho la hasira kweli kweli Sara, na kulikuwa anakunja ngumi kwa jinsi alivyokuwa anajisikia. Natasha pamoja na Margaret walifurahia kweli kweli kumwona Sara kwa yuko salama. Waliangalia na wote na kisha taratibu wakasogeleana na kuanza kukumbatiana wote. Yaani Dennis, Sara, Esther, Natasha pamoja na Margaret, hadi machozi yalianza kuwatoka kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hakuna aliyefahamu lolote zaidi ya wao wenyewe pamoja na adui yao Michael tu, ambaye huyu walibaki tu kutazamana tu wakiwa wamekumbatiana. Michael alishindwa kabisa kujizuia. Aliamua kutoka pale kwenda pembeni kabisa kusudi asiwatazame. Yaani siamini kabisa kama tumetoka salama jamani, alizungumza vile Natasha kwa sauti ya chini kusudi wengine wasiweze kusikia. Ndio natakiwa uamini kabisa. Hata hivyo tumshukuru sana Mungu kwa kuweza kutulinda hadi sasa tunapata kuwa wazima kabisa kwa mara nyingine tena, maana nasikia eti mimi nilikuwa nimekufa, alizungumza vile Esther na kuwafanya wenzake wawe na sura za huruma kweli kweli mara baada ya kukumbuka tukio lile. Hata yeye mwenye Esther pia hakuwa anajua lolote lililokuwa limetokea. Wakiwa hawajamaliza kuzungumza mambo yao, walimu waliwapatia ruhusa ya kuondoka pale mapangoni, na wanafunzi wote wakaanza kurudi kwenye magari yao tayari kwa kurudi kupumzika ili kusudi kesho wamalizie hatua yao kwenye sehemu zilizokuwa zimebaki. Usiku mara baada ya kupata chakula cha jioni na kuelekea kila mmoja kwenye sehemu yake aliyokuwa amepangiwa kulala, Michael alikuwa mwenye kuwaza kweli kweli, hasa kwa mambo ambayo yalikuwa yametokea siku hiyo. Alikuwa ameshapanga mambo yake muda mrefu sana mpaka kufikia hata ambayo ilikuwa ni ushindi kwake mara baada ya kuwatia mikononi watu wake wote aliokuwa na wawinda siku zote. Alikumbuka hata alipokuwa amekalia kiti kile cha kifalme, Na alikumbuka pia jinsi umati mkubwa wa watu walivyokuwa wanamsujudia yeye kwa heshima kama mfalme na kuwa na furaha ya kuiongoza falme hiyo. Lakini furaha yake ghafla iligeuka na kuwa karaha kwake na kwa watu wote aliokuwa anashirikiana nao siku zote, mara baada ya Esther kuonesha jambo ambalo alikuwa amestaajabishwa nalo kweli kweli. Alikuwa amezungumza maneno yake ambayo haya yaliwaingia watu wote kwenye mioyo yao na hatimaye akaja kumsaidia Sara. Hasira zilimpanda sana Michael akiwa kitandani na huku macho yake yalikuwa yanabadilika ukali na kuwa kama ya paka mara baada ya kukumbuka matukio yale yaliyokuwa yanazidi kumkera kweli kweli. Michael alikosa kabisa usingizi na kuamua kufunga mlango, akatoka na kupigwa na upepo wala mawazo yote yapotee. Huku aliko sasa akina Esther na wenzake ilikuwa ni kuzungumza tu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Pia ndio mnaniambia hivyo, mnajua eh? Mimi sikuwa najua lolote kabisa pale. Nakumbuka tu nilianza kumwona Michael akiwa anaanza kunyanyua kisu chake na kutaka kumchoma Sara. Sasa muda ule nikakumbuka kitu, kuna kitabu alinipaga Sara akaniambia kwamba ni wanasoma, kumbe kilikuwa na maana sana kile kitabu. Nikaanza sasa kukumbuka maneno ambayo nilisomaga kwenye kitabu kile, na pale pale sasa nikashangaa napata ujasiri wa ajabu, na huku mwili nikawa nauona wa moto kweli kweli. Nikaanza kuyasema yale maneno, na pale pale sasa sikujua kabisa kilichoendelea. Mpaka mnasema kwamba nimemsaidia Sara pale, pia sikuwa najielewa kabisa. Na kuja kuamka na mkuta Sara akiwa ananyanyuliwa tu na wale wenzake, sikujua kabisa kilichotokea. Alizungumza pale Esther na wenzake walikuwa wanasikiliza tu na kuelewa namna ambavyo ilikuwa. Walimpatia hongera zake Esther kwa msaada aliyokuwa ameutoa, japo matukio mengine hata yeye hakuwa anaelewa kabisa ilikuwaje. Kiukweli kama mimi hadi sasa hivi sina uoga kabisa kama niliokuwa na mwanzo. Maana mwanzo nilikuwa naitikia tu vile ambavyo mlikuwa mnamzungumza kipindi kile. Lakini nilipokuja kushuhudia kwamba sio kuna hii dunia nyingine tena, naona watu wanaishi kabisa kwa staili ile ya nguvu za kichawi tu pale, naona kabisa sina uoga kabisa. Lakini kiukweli yani labda nyewe wenzangu, lakini mimi sijaelewa kabisa hata neno moja pale ambapo alizungumza Esther. Kile sijui ni kilugha gani kile alizungumza vile Margaret na kuwafanya wenzake wacheke. Hata Esther mwenyewe pia hakuwa anajua kabisa maana ya maneno yale, maana aliyakalili tu kwa kuyazungumza tu siku zote zile ambapo alipewa kitabu na Sara, ambaye huyo alibaki tu akiwa anatabasamu na kuanza kuelekeza maana ya maneno yale ambayo aliyatamka Esther muda ule. Walielewa tu na kuona kwamba ni kweli ambacho alikuwa anazungumza Esther muda ule kilikuwa sahihi kabisa, na ni haki watu wapate kumwelewa na kubadilisha maamuzi ya kutaka Michael ambaye huyu kwa macho yao walimshuhudia akitaka afanye mauaji asiwe tena mfalme. Usiku ule walizungumza mengi sana na kuamua kulala ili kusudi waamke mapema kujiandaa na kuelekea sehemu nyingine ambazo walikuwa wamepangiwa kwenda kishule. Huko Michael akiwa pale nje alianza kupata moyo wa tamaa kweli kweli. Alikuwa anaona bado alikuwa na nafasi ya kutawala tena falme ile. Yanayotoka ni upuuzi kabisa kumwachia mtu wakati nilishakaa kwenye nafasi yangu ya ufalme, alafu anatokea fala tu wa kike aje kunitibulia mambo mimi. Hapa lazima nifanye jambo hapa. Alizungumza pale Michael na alikuwa ananyanyuka zake na kuingia zake ndani. Hakika hakutaka kabisa kubali kushindwa kirahisi, kwa maana kwamba alikuwa ameshajitolea kabisa kutetea nafasi hiyo. Kwa hivyo haikuwa rahisi kabisa kumwachia Sara aiongoze falme ile kirahisi. Aliingia ndani na kisha kuvaa nguo zake na kisha alitoweka kimaajabu bila wenzake kujua alikuwa ameelekea wapi. Usiku ule walionekana idadi kubwa ya watu wakiwa mahala fulani wakizungumza mambo. Kila mtu alikuwa anajibizana tu na mwenzake, na muda ule ule pia alitokea Michael mbele yao na kuwafanya watu wale wanyamaze kimya kabisa. Michael aliwatazama na kuona kwamba kila mmoja alikuwa anaangalia tu kwa chini. Vipi, kuna jambo linaendelea hapa? Aliuliza pale Michael akiwa anasubiria majibu. Wote walinyamaza kimya tu akihofia kuzungumza. Lakini kuna mzee mmoja tu alisimama na kisha kumtazama Michael. Michael, sisi sote ambao unatuona hapa tunakusikiliza wewe kama kiongozi wetu. Wewe ndio mfalme wa Suriati wote na tunakuheshimu kwa cheo chako cha ufalme. Tumekuwa wote kuhakikisha unapiga hatua mbele mpaka kumiliki falme ambayo kwa ushirikiano wetu tukafanikiwa kabisa kuichukua falme ile, na hata nguo za kifalme pia ukavalishwa, lakini likatokea la kutokea, mambo yote yakaharibika pale. Sasa tumepokea taarifa kwamba wananchi wote, viongozi, wafanyakazi wa falme ile wamekubali kuungana na Sara pamoja na wenzake kuhakikisha upendo bila ya kuleta matabaka baina ya waliozaliwa kibinadamu na wao wenyewe. Na kwa kuwa wana watu wengi sana, tumeona ni bora sasa waachie tu falme yao. Haina haja ya kuendelea tu kusumbuana nao, na ukizingatia hata nguvu za Malkia na pia zilizozunguka eneo hilo, hatutoweza kabisa kuzishinda nguvu hizo.
Tuanzishe tu makazi yetu mapya na wewe ndio utakuwa mfalme wetu kwa siku zote. Alizungumza vile mzee huyo na kuwafanya wengine pia waunge mkono kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Michael alibaki akiwa anawatazama tu. Alianza kuangua kicheko cha muda mrefu hadi Wasuriati waliokuwa pale washangae. Baadaye alinyamaza na kisha kuwatazama. Hivyo mnajua kwamba ni ndugu zetu wangapi wameuliwa kwa ajili ya kuhakikisha tunaichukua falme ile na inakuwa chini ya Wasuriati ambao ni sisi? Hivi mmewahi hata siku moja kufikiria kwamba mmempoteza mfalme wenu ambaye ni baba yangu mzazi na amekufa kuhakikisha mimi na waongoza nyinyi kupitia nafasi ya kuwa mfalme ili tuwe na jina kubwa? Muda tuliotumia miaka na miaka kuhakikisha tunapindua koo ya Sherani kuongoza falme ile, hamfikiri pia? Na aliyebaki kwenye ukoo ile ni mmoja tu, ni binti Sara tu. Na tena ni binti tu. Sisi wanaume tunashindwa vipi jamani kwa ajili ya binti mmoja? Yaani kwa ajili ya binti mmoja ndio turudi nyuma tuiache falme ile aiongoze yeye? Kwanza kabisa nawaambia hana haki ya kushika nyadhifa kama ile. Nyie kama mmeshindwa ni nyie, lakini mimi bado ninao uhakika wa kurudi tena kwenye falme ile na ninaweza kuwa mfalme kwa vyovyote vile. Naeleweni kabisa kwamba nayafanya yote kwa ajili ya Wasuriati tupate kuiongoza falme ile na sio vingine. Mimi najua kabisa kwamba tumekuja hapa kuangalia namna ya kuingia tena kwenye ufalme ule tuwapindua wale watu, na kumbe nyinyi mmekata tamaa kabisa na kuanzisha ufalme wenu wenyewe. Sasa kama nyinyi wakubwa wa umri wangu mmeogopa na kukata tamaa kabisa, mlaleta taswira gani kwa vijana kama sisi? Kama nguvu tunazo, ni ya nini sasa turudi nyuma kwa ajili ya mtu mmoja tu? Mimi naamini kabisa kwamba tutashinda safari hii na kupata ushindi mkubwa tu, alizungumza pale Michael kwa kujiamini, akiwasisitiza wenzake ambao hawa walikuwa wameshakata tamaa kabisa. Kwa maneno yale ya Michael sasa yaliyowafanya waanze kukumbuka kwamba ni kweli walikuwa wamepoteza wenzao wengi ambao hawa walikuwa wamejitolea kwenye jambo hilo. Kitendo cha kukata tamaa waliona kwamba ni kama kuwasaliti wenzao. Walinyanyuka na kisha kuungana na Michael kwa pamoja, wakala kiapo cha kurudi tena kwenye falme ile kuleta mapinduzi. Michael alifurahia sana mara baada ya kuona kwamba sasa alikuwa na nguvu za watu wa kufanya kazi. Walikaa kidogo, wakaanza kusuka upya mipango namna ya kuanza kazi rasmi kabisa sasa. Asubuhi kulipokucha, wanafunzi walikuwa tayari kwa ajili ya safari mara baada ya kupata kifungua kinywa. Safari ikaanza moja kwa moja kuelekea kwenye hifadhi ya mbuga ya Saadani. Wanafunzi walishuhudia kuwa na wanyama mbalimbali waliokuwa kwenye mbuga hiyo. Walifurahia sana siku ile, maana asilimia kubwa ya wanafunzi walikuwa hawajawahi kabisa kuona ana kwa ana wanyama wakubwa kama vile tembo na wanyama wengine. Kwa hivyo siku hiyo ikawa ni furaha sana kwao. Waliweka historia katika maisha yao pia. Walizunguka sehemu nyingi sana, hata kwenda kwenye ufuko wa bahari. Walioga maji kwa furaha kweli kweli siku hiyo, na huo ndio ukawa ni mwisho wa safari yao siku hiyo. Siku hiyo sasa, mara baada ya kumaliza sehemu zote walizopaswa kwenda, wakarudi mahali walipoweka makazi yao mapema na kuanza kuandaa mizigo yao kwa ajili ya safari ya kurudi mkoani Mara. Waliwashukuru sana wale walimu waliowapokea kwa ukaribu na ukarimu wao na ushirikiano wa siku zote hadi siku hiyo ya mwisho walipokuwa wanataka kuondoka. Hatimaye sasa siku ya safari ilipowadia, kila mwanafunzi alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya safari. Usafiri ulikuwa tayari na kila mwanafunzi aliambiwa kwamba kakae kwenye siti kama walivyokuwa wamekuja. Hali hiyo sasa ikamfanya Sara mtazame Michael. Taratibu sasa wanafunzi walianza kupanda kwenye magari na safari ikaanza sasa kurudi makwao mara baada ya kumaliza tour yao ya siku kadhaa mkoani Tanga. Njiani Michael alikuwa akitazama tu pembeni, alikuwa hataki kabisa kumwangalia Sara kwa yale yote aliyotokea nyuma. Alikuwa anatamani hata kuhama siti, lakini ilikuwa ni kama sheria vile vile ambavyo mlikuwa mmekaa wakati mnakuja ndivyo ambavyo mnakaa wakati wa kurudi pia. Sara alibaki tu akiwa anatabasamu mara baada ya kuona kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu sasa alikuwa amekipata. Alikumbuka siku ile alipoingiziwa kwenye maombi na Esther, wakawa wanaombewa huku Esther yeye alikuwa ni kama amekufa hivi. Hata yeye alikuwa hajitambui kabisa, maana alipoteza kabisa kumbukumbu Esther. Maombi ya nguvu yalifanyika siku ile. Mara baada ya muda sasa Sara alipata kunyanyuka akiwa sasa anajitambua na kushangaa kweli kweli kumwona Esther ambaye huyu alikuwa amelala katika eneo hilo akionekana kabisa kutohema wala kutopumua. Alijuta akiwa anapata wasiwasi sana mara baada ya kumsogelea. Ndipo sasa wale wazee ambao walikuwa wakifanya maombi yale walimweleza hali halisi ilivyokuwa. Maneno hayo yalimfanya hata Sara atambue yote aliyotokea akiwa hajielewi. Alimsogelea Esther pale ambapo alikuwepo na kisha wakafuata wale wazee.
Alipeleka mkono wake kwenye paji la uso la Esther na kisha kufumba macho yake, na alikuwa anaanza kuzungumza maneno fulani hivi. Na wale wazee sasa wakawa wanamshika Sara kichwani wakizidi kumwombea sana, na ilichukua kama dakika 20 hivi kwa zoezi hilo kukamilika. Na hatimaye sasa Esther akanyanyuka akiwa mzima kabisa wa afya. Hata yeye alishangaa kweli kweli kuona kwamba yupo kwenye mandhari yale, lakini kumuona Sara katika eneo hilo akajisikia amani kabisa. Baadaye sasa Sara alipata kumweleza kila kitu kuhusu mambo yaliyotokea, na alimweleza Esther kwamba kuna nguvu nyingi sana za Sara mwenyewe alipata kuziweka katika mwili wake Esther bila yeye kujua, akijua fika kabisa kwamba kuna kipindi Wasuriati watamzidi nguvu, kwa hivyo ni bora kuhifadhi uwezo wake mahala ambapo ndio kwa Esther. Na leo hii alikuwa amezirudisha rasmi kabisa kwake kuonyesha kwamba sasa amekuwa ni Sara yule yule wa mwanzo, na kwa akilini mwake alikuwa ameweka adhima kwamba atamuua Michael pamoja na wenzake wote kwa namna yote ile, na kwa akiweka mbele kisasi cha mamake mzazi marehemu Malkia Azenat. Yote hayo alikuwa anakumbuka tu Sara wakati yupo kwenye gari wakirudi Mara. Alibaki tu akiwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu feki tu ambalo ndani yake lilikuwa na chuki, hasira pamoja na kisasi ndani yake. Siku ya Jumatano asubuhi, baada ya viongozi wa shule wakishirikiana na walimu kujiaminisha mazingira ya shule yamekaa vizuri kwenye sehemu nzuri yenye kuvutia na kwa usafi vizuri, kengele iligongwa na muda mchache tu wanafunzi wakaanza kuelekea parade kusikiliza kilichokuwa kinaendelea. Mwalimu mkuu Malamba alisimama pale mbele na kisha kusimama mbele ya wanafunzi ambao hawa walikuwa wamekaa kimya kumsikiliza tu mwalimu huyu alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Okay, mimi sina mengi sana ya kuzungumza kwa sasa, lakini nimekuja tu kuwapatia taarifa kwamba wale wenzetu waliokuwa wameelekea mkoani Tanga kwa ajili ya tour tayari wameshaingia, na baadaye tutawaona wakiwasili hapa shuleni kama kituo ambacho walianzia safari pia. Na kupitia hao wenzetu sasa mtapata kuuliza uliza kidogo walau waeleze uzuri wa kwenda tour kwenye mikoa nje ya hapa tulipo. Nadhani wakiwaeleza hicho walichokipata wao huko, basi hata nyinyi ambao hamkupata nafasi ya kwenda, naamini mwakani mtapata shauku ya kwenda kwenye tour. Basi niwatakie masomo mema na mkae mtulie madarasani, maana mitihani sio muda mrefu itaanza shuleni hapa. Kaeni na mjisomee, alizungumza vile mwalimu mkuu, na baada ya hapo sasa akaelekea zake ofisini mwake akiwaacha walimu wakiwa wanamaliza matangazo yao, na baada ya wanafunzi wakaingia madarasani na vipindi vikao vinaendelea tu kama kawaida. Muda ulizidi kwenda mbele na baadaye kengele iligongwa, muda wa mapumziko kwa wanafunzi wenye kupata chai uliwadia. Na hatimaye sasa magari yale ya wanafunzi wakitokea mkoani Tanga yalikuwa ndio yanawasili pale shuleni na kuwafanya wanafunzi waliobaki na waliokuwa kwenye magari kubaki kupungia na mikono ya furaha na kushanguza hapa na pale zilikuwa zinasikika baina ya wao kwa wao kuonyesha furaha. Margaret, Dennis na Tasha pamoja na wenzao walionyesha kufurahia kweli kweli na marafiki zao mara baada ya kuonana siku hiyo, na kwa walimu walikuwa na pia na pongezi zao pia. Wakati furaha hiyo ikiwa inaendelea kwa wanafunzi wengi, lakini kwa Michael haikuwa vile. Dhumuni lake hasa lilikuwa limempeleka kule Tanga mara baada ya kuhakikisha ameweka watu wake ndani ya mapango. Alikuwa anasubiri sasa kazi yake amalize kwa wepesi, lakini badala yake ilikuwa ameenda kumshusha tena chini na kushuhudia akiwa anaambulia kukaa kwenye kiti cha mfalme kwa muda mfupi tu. Alijitenga pembeni Michael kabisa na wenzake, alikuwa anafikiria mambo yake tu. Aligeuka na kisha kuona kina Esther na kundi lake walikuwa wanaonyesha furaha tu muda wote. Alikunja ngumi kwa hasira kweli kweli mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameokosa kizembe kabisa. Yaani safari siwezi kabisa kurudia makosa niliyofanya nyuma. Nasema kwamba Sara utalipa kwa kifo cha baba yangu mimi. Lazima nitakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe ndipo nipate kutulia sasa. Alizungumza vile Michael akiwa anamtazama tu Sara kwa macho ya hasira balaa. Siku hiyo iliisha hivyo tu, na wanafunzi wote waliotoka safarini walikusanywa tu na mwalimu mkuu na kuwataka waeleze na mapungufu gani ambayo walikuwa wameyaona kutokea mwanzo mpaka mwisho wa safari hadi wanarudi tena hapa shuleni wakiwa wazima kabisa. Wanafunzi watatu walinyanyuka na kisha kusema kwamba uendeshaji wa gari wa dereva ulikuwa ni wa spidi sana, lakini tofauti na hapo hakuna aliyekuwa amezungumza wala kunyanyua tena kidole chake juu kutaka kuzungumza. Wakina Dennis pamoja na wenzake walibaki tu wanatazamana na Michael akionekana kutokuwa na raha kabisa. Walikaa kimya tu bila kuzungumza lolote kuhusu yale yaliyotokea mapangoni. Walizungumza mambo machache muda ule, na baada ya kuhakikisha kuna matatizo yaliyotokea, wanafunzi wote waliotoka safari wakaruhusiwa kurudi nyumbani kupumzika mara baada ya safari ndefu ya siku kadhaa.
Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na huku Sara akiwa na jukumu la kuwa malkia wa jamii yao. Kila kipindi alikuwa anakwenda kuangalia maendeleo ya kule namna ambavyo yalikuwa yanakwenda. Kuna muda alikuwa anatamani kabisa kukaa kule kule moja kwa moja, lakini alikuwa anafikiria wenzake kina Esther kwamba bado wapo mikononi mwake. Isitoshe Michael bado yuko hai kabisa, kwa hivyo huenda akaendelea tu kuandama. Akiwa anaendelea tu kutafakari kuhusu yote, ndipo sasa Michael naye alikuwa anafikiria hivyo pia. Siku hiyo Michael akiwa shuleni tu amekaa sehemu, alikuwa anatafakari namna ya kuwaingilia watu wake. Safari ya kutaka kabisa kusikia la mtu, vile alivyokuwa amepanga ndivyo hivyo ambavyo alikuwa anataka iwe. Siku hiyo alikuwa amepanga kumfuatilia Esther, lengo na kutaka kumaliza kabisa kusudi aendelee tu na wengine. Safari hii hakutaka kabisa kumwonea huruma mtu yoyote. Aliwaandaa vijana wake njiani, lengo ni kumteketeza kabisa Esther siku hiyo. Na ni kweli kabisa, muda wa wanafunzi kuondoka, Sara aliongozana na kundi lake kama ilivyokuwa kawaida, lakini alishangaa kweli kweli kuona Michael yuko mbele yao, na tena alikuwa anakazana kutembea kana kwamba kuna mahali alikuwa na wahi. Hali ile Sara aliiwekea wasiwasi na kuhisi huenda ndio Michael alikuwa ameanza tena kuandama. Basi stories hapa na pale ziliendelea njiani, na huku alikuwa anafurahia tu, na mara baada ya muda sasa waliweza kufika kijijini. Waliagana na kila mmoja akashika njia kuelekea nyumbani. Akiwa hana hili wala lile, Esther alikuwa anatembea zake vizuri tu kurudi nyumbani. Alipofika mahali fulani alihisi kuna mtu alikuwa anamfuata kwa nyuma. Kwa hivyo sasa ikambidi ageuke kutazama nyuma kuona mtu huyo ni nani. Aliangalia kulia na kushoto, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya kuonekana kitu chochote. Aligeuka na kuendelea tu na safari, lakini alipopiga hatua kama tano mbele, alianza kusikia sauti za watu zilikuwa zinalia kwa mbali. Ikambidi sasa asimame na kuanza kusikilizia sauti zile, lakini cha ajabu zilikuwa kimya ghafla. Hali ile ikamfanya Esther sasa aanze kupata mashaka juu ya swala hilo. Alifumba macho yake na kutaka wasiliane na Sara mueleze hali ile. Sara, aliita vile Esther kwa hisia, na kitendo hicho cha kumuita Sara jina lake, zile kelele zikaanza tena kusikika kwa ukali sana, na kwa Esther alikuwa anasikia milio ya hatua za watu zikija pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Aliogopa sana Esther na kuanza kutetemeka, na ghafla wakatokea watu wa ajabu asili ya wafu wakikimbia kumfuata Esther, ambaye huyu naye mara baada ya kuona kwamba kuna kikosi kile cha wafu alikuwa anamfuata, alianza kuchanganya miguu yake kukimbia spidi. Sara mara baada ya kusikia sauti ile ya Esther aliitikia na huko alikuwa anakaribia kwao. Vipi Esther, niambie kuna kitu gani? Umeshafika nyumbani tayari? Aliuliza vile Sara, na huko alikuwa anazungumza kwa hisia na sauti yake ikapenya masikioni mwa Esther ambaye huyu alikuwa anazidi kuchanja mbuga tu muda ule. Sara, naomba nisaidie. Nisaidie Sara, na kuomba. Maneno hayo yalimshtua kweli kweli Sara mara baada ya kusikia vile. Akakumbuka muda ule alimwona Michael akiwa na wai mahala, hivyo huenda ndio alikuwa amepanga kumdhuru na kummaliza kabisa Esther. Alipotambua hilo sasa, Sara na huko alikuwa amefika kwao, alitupa begi lake la shule na kisha kuanza kukimbia kule ambako alikuwa ametoka, na ghafla tu alipotea kimaajabu Sara. Huku Esther alikuwa anazidi kuokoa tu maisha yake akiwa anakimbia kupita maelezo, na huku kundi la watu kama wafu kama 15 walikuwa wanamfukuza tu kwa kasi, na kwa bahati mbaya Esther aligonga kisiki kidogo kilichokuwa ardhini kilifanya kuanguka chini muda ule. Aliumia sana mikononi pamoja na magotini na kuchubuka kweli kweli. Maumivu yale yalimfanya awe analia kwa hofu, na alipogeuka nyuma tu wale wafu aliona walikuwa wamesimama, walianza kuangua kicheko cha kibihi sana kilichofanya Esther zidi kuogopa. Hawezi kuamini kabisa. Esther alijitahidi sana kuamka, lakini miguu yake ilikosa nguvu kabisa. Ilifanya sasa Esther amini kwamba huo ndio alikuwa ni mwisho wake. Taratibu sasa wale wafu walianza kumsogelea Esther pale ambapo alikuwa amejikwaa, walianza kumzunguka na huko alikuwa anazidi kumsogelea Esther. Esther akaona sasa mwisho wake ndio alikuwa amefika. Aliamua kufumba macho aanze kumkumbuka tu Mwokozi wake, na huko alikuwa anaanza kusoma sala ya toba. Alibaki kufumba macho tu akiwa anasubiria kumalizwa. Ilipita sekunde kadhaa, zikapita dakika kadhaa, lakini hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Esther ikambidi sasa fumbo ya jicho moja kutazama imekuwaje. Alipofumbua alishangaa kuona wale wafu walikuwa wanarudi nyuma taratibu, kana kwamba kuna kitu walikuwa nakiogopa. Hata Esther alijishangaa kweli kweli kuona vile na kuamua kuangalia walivyokuwa wanazidi kusogea nyuma. Alibaki kujiuliza maswali, lakini kuna sauti ya kuongoroma nyuma yake alikuwa anaisikia na kumfanya apatwe na hofu hivi. Alipogeuka nyuma Esther kuangalia, alishangaa kweli kweli kumwona simba mkubwa alikuwa amesimama akiwatazama tu wale wafu. Taratibu alianza kujiburuza kuwafuata sasa wale wafu, na huku simba yule alikuwa anaunguruma mpaka Esther kaogopa kabisa na kutaka kunyanyuka kusudi akimbie.
lakini hakuweza kabisa kukimbia kutokana na mguu wake kuumia kweli kweli pale ambapo alikuwa amejikwaa. Alibaki tu akiwa anamshuhudia tu yule simba akiwasogelea wale wafu. Alipowakaribia akaanza kuwakimbiza na kupambana nao kwa kuwakwaruza sana na makucha yake makali. Kila aliyokuwa anataka kukimbia alimzuia kwa kumrukia na kuanza kumtafuna kwenye sehemu za mwili wake, na huku wengi alikuwa anawadhibiti kwa kuwanyonya damu shingoni hadi kufa. Yote hayo alikuwa anatazama vizuri kabisa Esther. Alikuwa anamuona simba yule mmoja akiwa anamaliza wale viumbe 15 ambao baada ya muda sasa yule simba aliwateketeza wote na kumbakisha mmoja ambaye huyo alikuwa tayari ameumia mguu, hawezi kutembea vizuri. Yule simba sasa akawa anamfuata tu huyu jamaa na alikuwa anajilambalamba tu ulimi wake, na ilikuwa ni mara baada ya kuwamaliza wale wote wengine. Kwa bahati mbaya sasa yule mfu akawa anatamba tu kusogea kule ambapo alikuwepo Esther, ambaye huyu naye alikuwa ameumia pia na kushindwa kukimbia. Yule jamaa alimsogelea Esther na kwa alikuwa anamhofia yule simba. Esther naye kuona vile sasa akaona kwamba ni heri kuyaokoa maisha yake naye asije kuliwa na simba yule. Aligeuka na kisha kujaribu kunyanyuka kuondoka, lakini mlio wa simba yule akiwa na unguruma kwa nguvu ulimshtua Esther, hali iliyomfanya amini kabisa kwamba sasa ndiyo mwisho wake pia. Yule simba alimrukia yule jamaa pale chini na kumkwarua. Alichanachana nguo zake zote na makucha makali, na mwisho wa siku na meno yake makali alikamata shingo ya yule mtu na kunyofua kabisa pande la nyama ambalo hili lilimfanya yule mfu kupoteza maisha pale pale. Esther alikuwa anashuhudia kifo kile cha kikatili na kuona kwamba sasa zamu yake ilikuwa imewadia. Hakujali kabisa kwamba alikuwa na maumivu makali miguuni. Alijitahidi sana kusimama, ageuka na kuanza kujiokoa kukimbia. Na mguu wako sasa ulivyoumia unataka uinuke kukimbia kwenda wapi? Ilisikika sauti nyuma ya Esther aliyokuwa amebaki kushtuka mara baada ya kusikia maneno hayo. Sauti hiyo haikuwa ngeni kabisa masikioni mwake, ilipenya kwenye masikio yake aliliyomfanya asimame kwanza. Akajikuta akiwa anapata hata nguvu ya kugeuka nyuma na kutazama na kubaki ameshikwa tu na butwaa mara baada ya kumwona Sara akiwa pale nyuma amesimama karibu na yule mfu ambaye alikuwa ameshambuliwa na simba yule. Sara, ni wewe? Aliuliza pale Esther, na huku alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Sara alimuitikia tu kwa kichwa rafiki yake akimwaminisha kwamba alikuwa ni yeye, na akasema kwamba ni yeye ambaye alijibadilisha na kuwa simba na kuanza kuwashambulia Wasuriati wote ambao hawa walikuwa wanamfuatilia Esther. Esther alipata sasa muda hata wa kujitupa chini mara baada ya kukosa nguvu kutokana na jeraha la mguu. Sara alimsogelea na kuanza kumsaidia. Alimueleza yote kwamba ni Michael ndio aliyofanya hayo yote kuonyesha bado hajakata tamaa. Hata Esther alijikuta akiwa anachoka kabisa kutokana na vitimbi ambavyo alikuwa amefanyiwa. Kuna wazo Esther nimelipata, nataka kulifanyia kazi kwanza, alizungumza pale Sara na kumsogelea mwenzake Esther kumweleza. Mara baada ya muda sasa, Michael akiwa zake kwake alipata kuhisi watu wake watakuwa wamefanikisha swala hilo. Muda ule ule pia alipata kusikia jina lake lilikuwa linaitwa, na alipotega masikio vizuri alipata kusikia sauti ngeni ikimuita masikioni mwake. Naona unajiuliza sana hii sauti ni ya nani? Usiumize kichwa kabisa Michael. Mimi ni Esther ambaye ulitegemea kwamba nitakufa kwa kuagiza wadagaa wako waje kunimaliza. Hata sijui walikuwa ni 20 wale. Eti waliotuma wangapi? Okay, sijali hilo. Nilikuwa nataka waongeze mara tatu yake kusudi nimpunguzie kasi Sara. Maana amesema kwamba lazima atakimaliza kizazi chenu chote cha Usuriati. Sasa tafadhali sana Michael. Najua kwa hilo jambo ndilo lifanya hukutegemea kabisa na utakuwa umekasirika zaidi. Lakini nakuomba sana watume wengi zaidi ili kusudi tukamilishe zoezi hili kwa haraka zaidi Michael. Maana lengo letu na kuwamaliza Wasuriati wote. Kwa hivyo kadri ambavyo tutakuwa tunazidi kutuma watu wengi ndivyo tunazidi kupunguza kazi ya kuwamaliza Wasuriati. Wacha nipumzike saa hizi, maana kesho tunatakiwa kule kwenye farume. Kuna siku maalum, maana ndiyo siku ambayo Malkia Sara anakabidhiwa rasmi kwa kiongozi wa jamii yetu. Kama unataka karibu, lakini siku zote tambua kwamba hata watu wa jamii ile wanakushukia sana wewe kwa matendo yako. Usitegemee kabisa kama utakuja kumpindua Sara ili kusudi uje uongoze wewe jamii ile, kamwe. Hawakuelewi kabisa, na kwa moyo mmoja tu wamempokea Sara yule aliyezaliwa pande mbili, yani binadamu pamoja na jamii yenu. Kesho atakuwa malkia wao. Ndio ujue kabisa kwamba kitu kizuri hata kifichwa vipi kinabaki kuwa kizuri tu. Wasuriati nyie mmemuulia mama yake kwa tamaa zenu za kutaka madaraka. Ona sasa mmekata mti mkasahau kabisa mizizi. Na sasa mizizi hiyo inaota tena.
Na mti safari hii umezungushwa fensi ya chuma, hamwezi kabisa kukata. Leo hii Esther anazungumza na nguvu za ajabu kutoka kwa Malkia Azenat, na hata wenzangu pia Dennis na Tasha hata Margaret pia hakuna aliyekuwa mpuuzi kwa sasa hivi kama ilivyokuwa zamani. Kila mtu anajiweza na kila mtu anaweza kupambana, na sidhani kama utaweza kumpindua hata mmoja wetu. Nakwambia tu kwamba Michael anajisumbua. Tafuta njia mbadala ndugu yangu. Alimaliza kuzungumza pale Esther na kisha kamaliza kwa kuzungumza lugha ambayo hakuna ambaye alikuwa anajua zaidi ya Michael tu. Ilikuwa inamaanisha kwamba nakutakia jioni njema. Alizungumza pale Esther kwa sauti, maneno yake yaliyopenya barabara masikioni mwa Michael ambaye huyu alibaki anadua tu kuona kwamba Esther alikuwa anaweza kuzungumza lugha ile ya ajabu ambayo hakuna binadamu ambaye alikuwa anaweza kuzungumza. Hakika Michael hakuamini kabisa kusikia kwamba Esther alikuwa ameua watu wake wote 15. Alishangaa sana na kuanza kujiona uoga mara baada ya kutambua kama ni kweli basi alikuwa amekwisha. Maana Dennis, Natasha na Margaret nao ilikuwa nasadikika kwamba walikuwa na nguvu na uwezo kama mwenzao Esther. Michael akajikuta akiwa anajibwaga kitandani kama zigo la mahindi. Alikosa kabisa raha na huku hasira zilikuwa zinachangia pia. Ina maana kwamba hawa watu wameingizwa nguvu wote kusudi waje kunimaliza kirahisi kama hivi. Yaani mimi nakaa muda wote kusubiri tu watu twende kwa mwingine, kumbe nafanya kazi bure. Alikasirika kweli kweli Michael kuona kwamba mipango yake yote aliyokuwa anapanga ilikuwa na feli. Alianza kuamini kabisa kwamba kina Esther kweli walikuwa na nguvu. Maana kutokea siku ile alimshangaa kweli kweli Esther akiwa anazungumza lugha ya wachawi ambao hawa hakuna mtu wa jamii yao aliyokuwa anaweza kuitamka kwa ufasaha zaidi ya wazee waliokuwa wamebobea kwenye nguvu za ajabu. Kwa hivyo kuifahamu Esther lugha ile ilikuwa ni wazi kabisa kwamba huenda kawa kweli na nguvu za marehemu Malkia Azenati ambaye huyo ndio alikuwa anaitumia sana lugha ile kuzungumza na wazee. Hakika alishangajiwa kweli kweli Michael. Alitafakari namna ambavyo alikuwa anatafakari tu namna gani anaweza kufanya. Huku kwa Esther sasa moyo wake ulikuwa na mdunda kweli kweli. Mwili wote ulikuwa umeloa jasho kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Hakuamini kabisa kama alikuwa anaweza kusema maneno yote alikuwa Michael na akamnyamazisha kabisa namna ile. Aliyapangilia maneno yale sawa sawa kabisa na kuchanganya na lugha ya kichawi na kumfanya Michael aamini kabisa wakati kweli Esther alikuwa hana nguvu zozote kama hizo, na wale wenzake akina Dennis na Margaret na Natasha pia walikuwa hawana uwezo kama huu ambao Esther alikuwa anazungumza. Na alikuwa anawaza pia muda ule ambao alikuwa amesaidiwa na Sara ambaye alikuwa amebadilika na kuwa simba na kuwaua wale wafu wote waliokuwa wametumwa na Michael. Na Sara akiwa kitandani usiku ule pia maongezi yote na Esther na Michael alikuwa anasikia vizuri kabisa kwa hisia zao. Na kumbe muda ule aliyokuwa akiingia kwao alipata wazo na kuamua kurudi tena nyumbani kwake na Esther. Alimpatia kazi ya kuzungumza na Michael amtishe tu kwa namna ile ili kusudi wampotezee malengo yake Michael na kuwafuatilia wakina Dennis na wenzake waliobaki. Sara alicheka kweli kweli akiwa chumbani kwake. Alicheka sana kwa kuona kwamba sasa walikuwa wamemdhibiti Michael walau kwa staili hiyo. Taratibu alianza kutafuta usingizi Sara. Asubuhi kule papambazuka, Michael alijiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kwenda shuleni. Aliyakumbuka vizuri maneno ya Esther aliyokuwa amezungumza jana usiku na alikuwa anajiamini kweli kweli. Akaona kwamba sasa kulikuwa na kazi ngumu ya kufanikiwa jambo lake. Aliamua kuelekea zake shuleni na huku alikuwa na mawazo njia nzima. Alikuwa anawaza njia gani atatumia kuwapikwa kina Sara pamoja na wenzake. Mara baada ya kumaliza kufanya usafi kwenye madarasa na mazingira yote ya shuleni, wanafunzi waliingia kwenye madarasa yao na vipindi vikaendelea kama kawaida. Kwa Michael haikuwa kawaida yake kabisa, maana mawazo yote kwa shuleni kabisa. Tangu alipotoka Tanga na wenzake hakuwa na raha kabisa, kila akiwa anakumbuka mambo yaliyokuwa yametokea kule Amboni pindi alipokuwa amewadhibiti akina Sara na kufika nao mpaka kwenye jamii yao akiwa na asilimia zote za kwamba imefanikiwa kuwa mfalme. Hata muda ule alipokaa kwenye kiti cha kifalme pia na kuvalishwa kabisa kofia ya kifalme, vyote alikuwa anakumbuka. Alipokumbuka ile kofia akapata wazo ambalo hili lilimfanya sasa kuanza kutabasamu na kuona kwamba kwa namna fulani anaweza kuwaweza. Hakuwa na hamu hata ya kuwa darasani kwa ajili ya masomo, hali iliyompelekea age kwa mwalimu aliyekuwa anafundisha muda ule. Alitoka zake nje wala kupumzisha akili. Alitulia mahala tu Michael patulivu na kuanza kutafakari tu namna gani matukio ya nyuma aliyokuwa amefeli. Alikumbuka hata siku ile alipoliandika jina la Sara kwenye kioo kusudi amalize kwa kumchoma na kisu, lakini kwa uwezo mkubwa wa Sara jina hilo likabadilika na kuwa jina la baba yake hadi akamua kabisa.
Hasira zilimpanda Michael na kudhamiria kamwe hatomwacha Sara akiwa mzima. Akiwa kwenye hasira hizo, ghafla tu mbele alishangaa kumwona Sara akiwa mbele yake. Alishtuka kweli kweli Michael na kumfanya asimame kumtazama Sara kwa hasira kweli kweli. Nadhani Michael umeshapata Sara mtayari kutoka kwa Esther. Labda nikwambie tu kwamba siku zote umenifanya niwe na mashaka ya kuhofia kwamba wewe utawadhuru wenzangu. Sikuwa na amri ya kufanya kitu kibaya chochote, ndio maana nilikuwa nakunyamazia tu siku zote. Nilikuwa nawatetea wanyonge bila wewe kukudhuru. Sasa mimi ni malkia, sawa? Nina uhuru wa kufanya lolote lile ambalo nahitaji liwe, lakini liwe la haki. Na ndio maana siku zote nilikuwa napigania nafasi hii ili kusudi nifanye ambacho nakusudia. Na leo sasa nakueleza dhahiri kabisa kwamba wewe pamoja na Wasuriat wote waliokuwa wakisapoti kwa unyama uliokuwa umefanyika, lazima niwamalize kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Sasa kawapatia taarifa wenza kuambia kwamba Malkia Sara amesema hivyo. Alizungumza pale Sara na ukweli alikuwa anamkaribia kabisa Michael kumaliza ukweli kabisa, na huku sura yake ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa na hasira kweli kweli. Aligeuka nyuma na kisha kuondoka zake Sara na kumwacha Michael pale alipo, akibaki tu anamsindikiza kwa macho tu Sara mpaka alipoingia darasani kwao. Alipanisha pumzi na kisha kuishusha kwa kasi mara baada ya maneno yale ya Sara kuzidi kumtia hofu. Akajikuta akiwa anapiga ngumi mti uliokuwa pembeni yake na kupunguza hasira zake. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa. Na huwezi kabisa kunipanda kichwani we mtoto wa malaya tu. Nitapigana mpaka nihakikishe ninafika pale ambapo nahitaji kufika. Kamwe sitasita wala kukatisha msimamo wangu. Nina kisasi pia cha baba yangu, lazima nikumalize Sara. Siwezi kukuacha kabisa, nakwambia. Alizungumza vile Michael kwa hasira kweli kweli na huku alikuwa na hema sana. Alibaki tu akiwa anatazama tu darasa la kina Sara na huku mkononi mwake alikuwa anatokwa na damu tu mara baada ya kupiga ule mti. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na muda wa kuondoka uliwadia, wanafunzi wote wakaanza kurudi makwao. Ilikuwa ni siku ambayo ni kweli kabisa Sara alikuwa anakwenda kutangazwa kweli kwa ndiyo malkia wa jamii yao nzima. Siku hiyo aliwaeleza wenzake akina Dennis, Natasha, Margaret pamoja na Esther, na walipanga muda wa kukutana kuweza kwenda huko kwenye jamii ambayo pia walikuwa wanahusika. Huko kwa Michael yeye taarifa za kwamba Sara leo ndio siku ambayo anafanywa na kuwa malkia rasmi ya jamii yao aliweza kuzipata. Muda ule alikuwa na watu wake wakipanga namna ya kufanya tu. Baadhi yao hawakutaka kabisa jambo hilo la Sara kutawaza kuwa malkia alifanikiwe, kwa hivyo walitaka bora watoe maisha yao kusudi kuhakikisha wanakatisha jambo hilo. Na lengo hasa lilikuwa ni kumua kabisa Sara kwa hali yoyote ile, ili tu asipate kuiongoza ardhi ile. Wazo hilo likamtia Michael nguvu na kuona kwamba bado alikuwa na nafasi ya kumpindua Sara na wakafanikiwa kumaliza kabisa. Basi waliandaliwa watu watano waende kufanya kitu kule bila kujulikana. Huko Michael alikuwa na furaha tu na kubaki akiwa anasubiria matokeo ya watu wale wakielekea kule kwenye ardhi ya jamii yao. Ilikuwa ni furaha sana kwa viumbe wa jamii ile siku ile ambayo wazee pamoja na waganga walikuwepo mbele ya mstari pamoja na malkia mtarajiwa Sara ambaye huyu alikuwa kwenye vazi takatifu kabisa la kimalkia na alikaa kwenye kiti chake vizuri kabisa. Dennis, Natasha, Esther pamoja na Margaret walikuwa na furaha sana wakiwa pembeni wakishuhudia rafiki yao walivyokuwa wanatawazwa kuwa malkia wa jamii hiyo. Alisema mzee mmoja, na alikuwa anatuliza watu waliokuwa wakipiga kelele za furaha. Walitulia kumsikiliza tu mzee huyu alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Hatimaye sasa ile siku tuliyokuwa tunaisubiria imewadia, na kuanzia leo tunapata kuongozwa na kiongozi wetu wenyewe, malkia aliyekuja kuweka pembeni tofauti baina yetu na binadamu, na nina imani kabisa kwamba naye atakuwa ni mwema kabisa kwetu na kujali katika kila kitu. Alizungumza pale mzee huyo, na muda mfupi wakasogea wasichana watatu waliorembwa kweli kweli. Walikuwa nyuma ya mwenzao mmoja aliyeshika kofia ya umalikia na kumkabidhi yule mzee. Yule mzee alipokea kwa tabasamu kweli kweli, na wale wasichana wakasogea pembeni na wakamfanya Sara ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake anyanyuke na kusogea mbele ya yule mzee. Taratibu sasa alipiga magoti na kumfanya yule mzee asogee taratibu na kuanza kumvisha kofia ile, na alikuwa anatamka maneno kadhaa kama mila yao ilivyokuwa inasema. Kuanzia sasa wewe ndiye malkia wa jamii yetu. Tutakusikiliza na kutii amri zako zote kama ilivyo kawaida. Ubarikiwe sana ewe Malkia Sara. Alizungumza pale mzee huyo kwa sauti kuu na kuwafanya watu wote wasujudu chini kumpatia heshima malkia wao mpya, hali iliyomfanya Sara afurahie kweli kweli. Mara baada ya kuvishwa kofia ile ya Malkia Sara, Alisimama na kuzungumza na watu wake na kuwasisitiza kwamba wawe wenye upendo na wawe wenye kusaidiana kwa matatizo yoyote yanayotokea. Akiwa anaendelea tu kuhutubia watu wake, watu wa Michael nao ndio walikuwa na wasiri katika eneo hilo. Kwa hivyo kazi ilikuwa ni kupanga wapi waanzie na wapi wamalize ili tu asijulikane na yeyote yule. Walikumbuka kitu kimoja walichokuwa wameambiwa na Michael kwamba hapo mwanzo marehemu Malkia Azenati aliwekewa sumu kwenye vinywaji na chakula, na alipokula tu kukaa muda akapoteza maisha kabisa. Kwa hivyo kwa njia hiyo pia walifikiria kwamba ndio njia ambayo wataitumia kumaliza Sara pia kama ambavyo alikufa mama yake. Walilitizama jengo la kifalme na kuona kwamba baadhi ya wafanyakazi walikuwa wanapita huko na kule kuandaa vyakula vya Malkia Sara. Wakaona njia ya pekee ndio hiyo sasa. Bila kujulikana walinyata na kisha kuwamenyamenya wafanyakazi na kuwaua. Waliwaweka sehemu ya siri na kisha wakachukua mavazi ya wale wafanyakazi waliyavaa wao na kisha kujichanganya na wengine kuendelea kuandaa tu mambo bila kujulikana. Walitafuta chumba cha Malkia Sara alichokuwa anapumzika na kutuma mmoja kati ya wale aingie mle. Alichukua matunda na juisi akaelekea nayo chumbani kwa Malkia. Walikuwa wanaonekana kana kwamba walikuwa na wafanyakazi wa kawaida tu. Hata alipoingia haraka pia akaanza kuweka matunda sehemu yake pamoja na juisi. Alipomaliza aliangalia huko na kule, hakuwa na mtu aliyekuwa amemuona. Alitoa kimfuko kidogo ambacho kilikuwa na unga kidogo na kisha kuchota na kuchanganya kwenye juisi. Alikoroga na kisha akaunyunyuzia kwenye matunda yale na kuanza kumwagia maji kidogo yaonekana kwamba alikuwa ametoka kuoshwa. Na baada ya kumaliza kazi hiyo sasa, taratibu alifungua mlango na kuondoka zake. Akarudi kule kwa wenzake na kueleza kwamba kazi ilikuwa imekamilika, kwa hivyo wasubiri matokeo tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Malkia Sara atakufa kwa sumu ile iliyowekwa kwenye matunda pamoja na chakula, yani juisi? Kama hatakufa, Michael hatima yake itakuwa ni kitu gani? Ataferi tena kwenye jaribio hili lake alilolifanya? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Simulizi yetu inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa kwanza.